Madam Sally, nimekutafuta kumbe upo huku. Nipo huku Madam Joyce, niambie. Mbona kama una huzuni sana? Una tatizo gani? Halafu siku hizi nakuona haupo sawa kabisa na sio kawaida yako. Tatizo ni nini? Nimejikuta nina mawazo sana madam. Ndoa yangu ina mwaka na miezi miwili lakini bado sijapata mtoto. Ndoa ya mwaka mmoja ushaanza kupaniki hupati mtoto? Madam Sally, na umeenda hospitali, umeambiwa huna tatizo lakini bado unazidi kupaniki. Ukweli ni kwamba kupaniki kunaleta msongo wa mawazo na kwa kiasi kikubwa msongo wa mawazo huchangia sana hili tatizo. Achana na maneno ya walimwengu Madam Sally. Achana na kelele za watu. Kila siku wataongea maneno mapya. Iache akili yako iwe huru, utaona matunda yake. Na kuna huu msemo unaosema amtumainie Mungu hana hofu. Na kwamba hivi kila baraka huja kwa wakati wake kutoka kwa Mungu. Hupaswi kuhuzunika tena Madam Sally. Nina matumaini utakuwa umenielewa. Nashukuru sana kwa kunitia moyo Madam Joyce. Ubarikiwe sana.